So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna CCTV fulani footage imetokea ikionyesha sura za wasee wenye waliloot kwa a specific supermarket in DAGORETTI. Inaitwa nini? Inaitwa Mkulima Supermarket. Unaona iko near Mickey's Top Choice Butchery. So wasee walikuwa wakiloot hapo hivyo wakiiba, wanawai kila kitu, waliivamia wakawai kila kitu. So CCTV footage inaonyesha the faces of the people, si wote but kadhaa. Unaona wanasemaga siku za mwizi ni 40. Kuna wenye sura zao hazionekani but kuna wenye sura zinaonekana clearly. So pale hivyo maandamano walitake advantage na wakaishia kuiba, wengine wakiprotest peacefully au ni goons walienda kuiba ndo isemekane ati oh, hizi maandamano nini nini. So nini, according to your footage, hawa wasee wenye wameonekana inafaa sheria ichukuliwe. Na waache hiyo mchezo wa kusema oh, Gen Z wanaharibu mali ya wasee sijui nini protest. Protest hazifai ziache kuwa, zikiacha kuwa si ati mambo itakuwa fiti, zikiacha kuwa sasa ndo tutakuwa kama nani Uganda. Unaona Uganda venye wako mtu yangu, Uganda hawana freedom yoyote. So imagine nini tukue kama Uganda ama tu protest. Sitaki tu protest ndo in the next coming years we will be far. Si hata kidemocracy juu hakunaga hizo vitu kama democracy. Hizo ni vitu tu waliunda tu ndo to feel tuko na freedom. In fact hadi leo hatuna freedom. Unaona, tungekuwa na freedom hatungekuwa tunakopa deni China, hatungekuwa tunakopa deni Israel, hatungekuwa tunakopa deni United States. Unaona, but kama president wa United States anaweza kaa hivi chini na akaamua kuita a president of Africa amquestion sijui nini nini nini, unaona hiyo inamaanisha there is no freedom. Ni hiyo tu tumechochwa tu hapo hivyo psychologically ati kuna freedom. There is no freedom. Freedom sasa ni hii kitu tunadai kupigania saa hii. Freedom yenye tunaweza sema Afrika sasa ni ile yenye inaonekana Burkina Faso.